Kwa mataifa mbalimbali. Nitatangaza neno lake Bwana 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 kwa mataifa mbalimbali. Amerika, Afrika, nchi zote, tuimbe, tuimbe.
Haleluya. Hiyo ninaomba macho yako, mawazo yako, mafikiri yako yote yawe hapa.
Ngomba amaso yawe, ibyiyumviro byawe byose bibe ngaha imbere.
Usitazame uchache wetu.
Nturabe ubuke bwacu.
Haleluya. Lakini ona uzuri wa Mungu ulio mahali hapa.
Raba ubwiza bw'Imana buri ngaha turi.
Maana Mungu akitaka kubariki yeye haone umati wa watu.
Kuko Imana igomba guhezagira ntiraba uko abantu bangana.
Mungu akitaka kufungua yeye haone umati wa watu.
Agomba kugurura ntaraba uko abantu bangana.
Mungu akitaka kuinua yeye haone umati wa watu.
Agomba gushyira hejuru ibintu ntaraba uko abantu bangana.
Haleluya.
Amen.
Anataka tu umuelekezee moyo wako.
Agomba ko ufata umutima wawe ukawushyira ahari.
Nafurahi sana juu ya huduma zote za siku ya leo.
Ndanezerewe ku byerekeye ubutumwa bwose bw'uyu munsi.
Waimbaji wetu Mungu awabariki, walituimbia vizuri.
Abaririmbyi bacu Imana ibahezagire, baturirimbiye neza.
Waliotuongoza katika sifa na maabudu, Mungu awabariki.
Abaturongoye mu bintu byo gukora bose batugiriye neza.
Kweli walituongoza vizuri. Lakini ngoja niseme neno hili.
Ariko reka mvuge iri jambo:
Kila mara tunaposifu na kuabudu vizuri,
umwanya uwo ari wo wose tubaye tushimagiza no
Mungu husema nimependezwa nanyi.
Imana ivuga ko yarenze.
Kwa nini tusizidishe tena zaidi?
Kubera iki tudashobora kurenza turenze rwose?
Haleluya.
Amen.
Nataka tuzidishe tena zaidi.
Ngomba ko tuzorenza turenze kuhimbaza Imana rwose.
Haleluya.
Amen.
Maana Mungu ni Mungu, anaenda utukufu kwa utukufu.
Kuko Imana igenda ku bwiza n'ubwiza.
Haleluya.
Amen.
Tuna wamama hapa wanajua kusifu na kuabudu vizuri.
Turafise abatama bazi kuhimbaza neza.
Ndio maana nitaomba wakati wa kusifu na kuabudu,
Nicyo gituma ngomba mu mwanya uyo,
nataka sisi sote tukue na kuja huku mbele.
ngomba ko twese tuzoba turaha imbere.
Haleluya.
Amen, amen.
Mama Dorcas asibaki tena ndani ya ile kiti.
Mama Dorcas ntazogume yicaye kuri kirya ntebe.
Wale wamama wote wako napita huku mbele.
Bajya ba nyina rugo bose babe bari imbere.
Huyo mama ni mchapa wa pendo mzuri sana.
Uyu mubyeyi ni umuntu avuza ipendo neza rwose.
Mama pale anachapa pendo mzuri sana.
Uyu mubyeyi nawe aravuza ipendo byiza kabiri kweli.
Nataka kila moja sawasawa na karama yake kumtumikia Mungu.
Ngomba kila muntu n'imyezagiro yiwe nk'uko Imana yamutoranije.
Haleluya.
Amen.
Najua kitu moja nachochukia katika wokovu
Murazi umuntu icyo yanka mu gakiza kiwe
ni kumtumikia Mungu na udhaifu.
ni ugukorera Imana n'ubunyantege nke.
Kwa hiyo tuboreshe hiyo kitu.
Kubw'ivyo tukosora ibyo bintu,
Sote tukuwe napita huku mbele.
twese tube ducira imbere.
Haleluya.
Amen.
Kila moja vile anaweza.
Kila muntu nk'uko ashoboye, ujya ashoboye kuririmba aririmbishe, ujya ashoboye gukoma amashyi akoma amashyi, ujya avuza pendo avuze pendo, ujya ashobora gukina kine.
Mwenye anaweza kuimbisha imbishe, mwenye anaweza piga mikono apige mikono, mwenye anaweza piga pendo apige pendo, mwenye anaweza kucheza cheze. Haleluya.
Amen.
Mtaona watu watafunguliwa na watu watapona kama tutawekea mikono.
Muzoraba abantu ngene bazoyuguruka n'abantu bazokira nk'uko bikenewe Imana ikishobora.
Haleluya.
Amen.
Nataka uambie mwenzako mwenyeko pembeni yako
Ngomba mbwire mugenzi wawe ariya ruhande yawe,
ya kwamba kazi ya Mungu
ibikorwa by'Uhoraho
ni tofauti na kazi ya serikali.
bitandukanye n'ibikorwa bya leta.
Haleluya.
Amen.
Mwambie usimwogope.
Umubwire ngo ntumutinye.
Kazi ya Mungu ni tofauti na kazi ya serikali.
Ibikorwa by'Imana bitandukanye n'ibikorwa bya leta.
Haleluya.
Amen.
Ungali wengi wangena zuba kabisa.
Ndabona ko benshi bakitubaye.
Ongeza tena mwambie kazi ya Mungu ni tofauti na kazi ya vibanda.
Yongera kandi umubwire, ibikorwa by'Imana biratandukanye n'ibikorwa by'abana b'abantu.
Haleluya.
Amen.
Pastor ameongeza jambo lingine ni tofauti pia na kazi ya wanadamu.
Avuze kandi pasiteri yongeye ibindi bitandukanye ngo bitandukanye n'iby'abana b'abantu.
Ninataka ili neno ulizingatie
Nagomba ko iri jambo urigumya.
kila mahali uko ukuna likumbuka,
Iri jambo umwanya ari wo wose aho uri uryibuke,
ulikumbuke katika ujana wako,
uryibuke mu busore bwawe,
hata utakapokuwa mtu mzima kumbuka hili jambo.
nawe uzobera umuntu muzima uzoryibuke,
Hata katika uzee wako ukumbuke hili jambo.
nawe uzoba umutama uzoryibuke iri jambo.
Haleluya.
Amen.
Nimesema nini?
Navuze gute?
Kazi ya Mungu ni tofauti na kazi ya serikali.
Ibikorwa by'Imana biratandukanye n'ibikorwa bya leta.
Kazi ya Mungu ni tofauti na kazi ya vibanda.
Ibikorwa by'Imana bitandukanye n'ibikorwa by'ibibanda.
Haleluya!
Amen.
Kama unapenda Yesu, pepea.
No gukunda Yesu bwiruko.
Nataka mnisomee ili andiko
Nagomba munsomere ibi byanditswe biri muri Matayo
katika Mathayo 28:20.
28 ku murongo wa 20.
Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Amen.
Hii ni maneno ya mwisho ambayo Yesu alikuwa anaongea na wanafunzi wake.
Aya n'amajambo ya nyuma Yesu yayaze n'intumwa ziwe.
Na hapa ndipo aliwapea habari za kuenenda ulimwenguni kote
Nawe niwe yababwira amajambo yo kugenda
ili waweze kuhubiri mataifa na kuwageuza kuwa wanafunzi wa Yesu, na wale watakaokubali wabatizwe kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
kugira ngo bagende bavuga ubutumwa mu bantu b'igihugu no kubahindura kuba abakozi b'Imana Yesu. Nabo abazokizwa bazobabatize mu izina rya Data na rya Mwana na rya Mutima Mwera.
Kwa hiyo mstari ya kufuata
Umurongo ukurikira,
Yesu ni ndani ya hiyo hiyo. Yesu anasema hivi,
ukuri Yesu avuga ngo
niko pamoja nanyi mpaka siku dunia hii itakapokwisha.
ndi kumwe namwe kugeza aho isi rizohera.
Haleluya!
Amen.
Yesu anapatia wanafunzi wake agizo.
Yesu ababwira abigishwa biwe,
Yesu anawapa kazi.
ababwira ibikorwa.
Kazi hiyo haikukuwa ya kufanya kwa muda mchache.
Ibi bikorwa byo ntibyari byo gukora ku mwanya muto,
Ilikuwa kazi ya kufanya mpaka siku Yesu atakaporudi.
byari ibikorwa byo gukora kugeza aho Yesu azogarukira.
Haleluya!
Amen.
Ambia mwenzako ya kwamba kazi uliyoipewa haukuipewa kuifanya kwa muda.
Bwira mugenzi wawe ibikorwa wahawe ntiwayihawe kugira ngo ubikore ku mwanya, wahawe kugira ngo ukore icyo gikorwa
Umepewa kufanya hiyo kazi mpaka siku Yesu atakaporudi.
kugeza aho Yesu azogarukira.
Haleluya!
Amen.
Sijui kama tuko pamoja, maana wengi niko nawaambia zungumza na mwenzako, hawataki hata kuzungumza.
Sinzi ko turi kumwe nawe, turiko nababwira muyage na mugenzi wawe, ntibagomba kubivuga.
Haleluya!
Amen.
Mpaka siku Yesu atakapokuja.
Kugeza aho Yesu azogarukira.
Tumefanya muda mrefu tukijifunza juu ya kanuni nne
Tumaze iminsi twiga ku byerekeye
ambazo Yesu alizozitumia kuwafundisha wanafunzi wake,
ibyo Yesu yakoresheje kwigisha abigishwa biwe.
na tukaona ya kwamba kanuni ya kwanza ilikuwa ni hii.
Tubona amategeko ya mbere yari uku,
Alikuwa akiambia watu muje mukaone.
yababwira ngo nimuze murabe.
Haleluya!
Amen.
Na katika kuona ndimo wengi walifanyia uamuzi.
Nuko bivanye no kubona n'abantu benshi barafata icyanzuro,
Tukaona na kwamba na hatua ya pili aliwaambia watu sasa munifuate.
babona mu gice cya kabiri yababwira ngo rero nimunkurikire.
Haleluya!
Amen.
Wengi walikuja kuona lakini hawakumfuata.
Abantu baraje kuraba benshi ariko ntibamukurikire,
Na wale waliokubali walikubali kutembea na kumfuata Yesu.
n'abandi bo biyumvise barumvise baragenda baramukurikira Yesu.
Kaona ya kwamba na kanuni ya tatu
Igice cya gatatu,
aliwaambia sasa mkae pamoja nami.
rero nimwicare hamwe nanjye.
Bwana, tuliona unaweza ukatembea na mtu
Birabonekana ko twoshobora kugendana n'umuntu,
na kwa muda mchache huyo mtu unaachana naye.
kuri uwo muntu mu mwanya mutoya mugahebana.
Haleluya!
Amen.
Na kwa kanuni ya nne ambayo ndio ya mwisho tunaenda kuona leo, akawaambia sasa muendelee pamoja naye.
Icya kane nacyo aricyo cya nyuma, arababwira rero nimubandanye hamwe nanje.
Haleluya!
Amen.
Ambia mwenzako kuendelea pamoja na Yesu.
Bwira mugenzi wawe kubandanya na Yesu.
Haleluya!
Amen.
Yesu hatumuache.
Yesu nitumureka.
Haleluya!
Amen.
Watu wengi wamewaza kazi ya Mungu ni kazi ya kufanya kwa muda na kisha unaiacha.
Abantu benshi biyumviye ibikorwa by'Uhoraho ni ibikorwa byo gukora mu mwanya muto ukabireka.
Watu wengi wamewaza wokovu ni kwa muda na muda, ukitaka unaweza ukaacha.
Abantu benshi bibareka umukiza bavuga ngo ni umwanya muto ushobora kubyakira n'umwanya ukakureka, ariko ngo barakubwira iki?
Lakini ninataka kukuambia ya kwamba kila mara tulipofanya hatua ya kumwamini Yesu, tumelifunga agano pamoja na Mungu wetu.
Umwanya wari wose twatanga intambwe yo kwemera Yesu, twafashe amasezerano na Yesu n'Imana.
Nikawaambia ya kwamba agano tulilolifunga na Yesu ni kama agano linalofungwa kwa mke na mume.
Ndababwira ngo ibyo twasezeranye na Yesu ni isezerano kugira
Maana Biblia inasema ya Kwamba mke amefunga kwa mume wake na hakuna anaweza kawatenganisha isipokuwa aliyewaunganisha naye ni Mungu.
Bibiri tubwira uku umugabo azofunga ntawuzoza kubatandukanya, nta muntu n'umwe wabatandukanya.
Kama vile tukiokoka tunafanya agano na Yesu, tumefungwa na Yesu mpaka siku atakaporudi.
Nk'uko twahezwa twagize amasezerano na Yesu, twabohanye na Yesu igihe azogarukira.
Haleluya!
Amen.
Waimbaji wametuimbia vizuri, wamesema ni muda wa kuamka na kufungua macho, maana tuko katika safari.
Umuririmbyi aturirimbiye neza, bavuze ni umwanya wo kugura amaso kuko dufise turi mu rugendo.
Haleluya!
Amen.
Mungu wetu taratibu yake
Imana urutonde rwayo
tangu mwanzo wa Agano la Kale hadi mwisho wa Biblia, yeye ni Mungu wa maagano.
kuva ku ntango isezerano rya kera kugeza ku ni wowe ni Imana y'amasezerano.
Siku moja tutasimama tuwafundishe juu ya agano, vile alivyofanya maagano na watu kuanza Adamu na Eva, hata vile ilivyofikia agano alilofanya pamoja nasi.
Umunsi umwe tuzoba amaze gusezerana Eva nka kurya yagejeje ahantu isezerano.
Yesu anafunga agano na mitume wake, anawaambia mimi niko pamoja na nyinyi mpaka siku dunia hii itakapokwisha.
Yesu yasezeranye n'Imana, ababwira jewe ndi kumwe namwe kugeza igihe isi rizoherera.
Haleluya! Si kwa muda, si kwa muda, mpaka siku dunia itakapokwisha.
Si umwanya muto, kugeza igihe isi rizoherera.
Haleluya!
Amen.
Ndipo akasema tuendelee pamoja naye.
Ni aravuga ngo mubandanya mubandanya hamwe na Yesu.
Ninakuja kukwambia ndugu mpendwa, huduma uliyopewa sio huduma ya muda.
Ndaje kukubwira mugenza, ibikorwa wahawe si ibikorwa by'umwanya muto, ibikorwa wahawe si ibikorwa by'umwanya muto.
Kazi uliyopewa si kazi ya muda. Wewe mwenye kuimba haukupewa uimbaji kwa muda, na wewe ulikuwa unapanga kuacha kwaya.
Wowe uririmba ntiwahawe umwanya, wowe wari wapanze
Ninakuja kukwambia ya kwamba haukupewa kuimba kwa muda.
ndaje kukubwira ngo
Wewe unayehubiri haukupewa kuhubiri kwa muda.
ntiwahawe kuvuga ubutumwa ku mwanya.
Wewe unayetoa haukupewa kutoa kwa muda.
Wewe utanga ntiwahawe gutanga ku mwanya.
Wewe unayetabiri haukupewa kutabiri kwa muda.
Wewe uvuga ubutumwa ku mwanya.
Wewe unayeombea haukupewa kuombea kwa muda.
Wowe usenga baguhawe dukora ibikorwa, dukora ibikorwa mpaka Yesu azogarukira.
Tunatumika kazi mpaka siku Yesu atakapokuja. Haleluya! Wengi wameacha safari, wengi wamechoka.
Abantu benshi baturutse, abandi bararushe,
Wako wapi tuliokuwa nao?
abo twari kumwe barihe?
Wako wapi tulioanza safari nao?
Abo twafatanyije urugendo barihe?
Wako wapi tulioanza huduma nao?
Abo twatanguranye ibikorwa barihe?
Haleluya!
Amen.
Wako wapi?
Barihe?
Wako wapi?
Barihe?
Wako wapi?
Bari hehe?
Haleluya!
Amen.
Ndipo Bwana akasema, ni heri mwisho wa kila kitu kuliko mwanzo.
Imana iravuga ni byiza kugira iherezo ryiza kuri kw'intango.
Haleluya!
Amen.
Nataka nikwambie siku ya leo, wokovu wetu hauhesabiliwi leo.
Ndagomba kukubwira uku, ubukiza bwacu ntibuharurirwa,
Wokovu wetu utakamilika mwisho ya safari yetu.
ibikorwa byacu bizogeraho biba byiza iherezo.
Kazi zetu zitakamilika mwisho ya safari yetu.
Ibikorwa byacu bizohagarara tugeze mu mwisho.
Haleluya!
Amen.
Maana hesabu za mbingu ni tofauti na hesabu za dunia.
Ibiharuro byo mu ijuru ni
Huwa wanadamu kama mtu alikuwa na kazi njema, ikiisha wanaweza wakasimulia matendo yake ya zamani, lakini ni tofauti na mbingu.
umuntu yaba biheze barashobora kuvuga ibikorwa by'iwawe, ariko biratandukanye n'ijuru.
Mbingu hata kama ulifanya mema ya aina gani, hata kama uliimba, hata kama ulitabiri, hata kama ulisaidia, hata kama uliuza mali yako, hata kama ulisaidia mayatima, hata kama uliombea wagonjwa, na kisha ukachoka katika safari, yote Mungu anahesabu kuwa sufuri.
Nomba wakoze ibyiza byinshi, nomba wararirimbe, nomba waravugishijwe, nomba warafashije, nomba wagurishije ibintu byawe, nomba wafashije nomba wasengeye abarwayi, ariko ugaruha mu bikorwa mu rugendo, Imana iharura ko ari ubusa.
Haleluya!
Amen.
Ndio maana kazi yetu inatimilika mwisho.
Nicyo gituma ibikorwa byacu biherera ku herezo.
Haleluya!
Amen.
Kazi yetu inatimilika mwisho,
Ibikorwa byacu bigera mpaka ku iherezo, si ubu nyene.
sio sasa. Haleluya!
Amen.
Heri mwisho mzuri kuliko mwanzo.
Ahiriwe abaheza neza kuri kw'intango.
Haleluya!
Amen.
Nilikuwa na kijana mmoja,
Nari mfise umusore umwe,
Tulikuwa katika nchi ya Uganda.
Twari kumwe mu gihugu cy'Ubuganda, ariko aransumbya n'imyaka.
Ni baba ananishinda hata miaka. Sijapata ushuhuda kutoka kwake,
Sindaronka ubuvugishwa kuva iwiwe, ariko abana b'abantu bagenda bavuga bisaba ko ndamwegera, nawe arambwira ubivuga,
lakini kasikia wanadamu wanamshuhudia, ikanibidi nimjongelee, naye akahakikisha ushuhuda wake. Na ushuhuda wake ulikuwa hii: wakati hiyo wokovu ilianza, reveil,
avuga ngo igihe ibi bikorwa byatangura kuvyura,
uamsho, ni mmoja kwa wale walianza uamsho katika kijiji fulani,
nibo batanguye ubutumwa mu gisagara.
na wakaniambia kupitia uamsho wa baba huyo
Barambwira ku vyerekeye ibikorwa yakoze mu
watu wengi waliokoka, watu wengi walibadilika, walihubiri injili kwa nguvu, walifanya mambo mengi.
abantu benshi barakijije, abantu benshi barahindutse, baravuze ubutumwa, barakoze ibikorwa byinshi.
Lakini kilichonihuzikisha, alikuwa tayari amechoka, ameacha safari.
Ariko icyambabaje, yari yageze aharuha, yananiwe urugendo.
Haleluya!
Amen.
Alikuwa ni mlevi wa ajabu sana, alikuwa amegeuka kahaba wa ajabu sana, alikuwa akitenda matendo ambayo ukiyaona wewe mwenyewe hauwezi ukakubali kama hata siku moja aliwahi kuokoka.
Yari umuntu w'imborerwa rwose, yari yahindutse umusambanyi akomeye, yakora ibikorwa ingeso z'akora, ntiwemera ko yigeze gukizwa n'umunsi n'umwe.
Lakini ukisikia ushuhuda wake wa mbele,
Ariko wumvise ubuhanuzi bwiwe,
utakamata kichwa na utalia.
urashobora gufata umutwe ukarira.
Haleluya!
Amen.
Haitoshi, hata alienda mbali
Naho yagiye kure,
akajigeuza kuwa Muislamu,
akigira umuyisilamu, nawe si umuyisilamu.
na wala yeye si Muislamu. Kimtafuta kwa Waislamu haiko, kimtafuta kwa Wakristo haiko.
Mu bayisilamu ntariyo, ni mu bakristo ntariyo.
Najua watu wanajitikwa majina ili katika jina hili waweze kufanya mabaya.
Abantu barishyira mu bintu by'amazina kugira ngo iryo zina ryiwe ashobore gukora amabi
Na jina lake alikuwa amejiita Ismaili, na sio jina lake la kitovu wala la kuzaliwa.
n'izina ryiwe ryitwa, kandi si ryo zina ryiwe ry'amavuka canke ryo kuvuka.
Na nilipomuona kila mara nilikuwa nikilia, huyu tarumbeta ikilia, saizi atakuwa wapi?
Naramubona gusa yose nkarira. Ibinuzeye inzamba ivuze, ubu yoba wande?
Haleluya!
Amen.
Maana aliyoifanya yote yamegeuka kuwa
Kuko ibyo byose yakoze byabaye ubusa ubusa.
sufuri. Ambia mwenzako kaza mwendo.
Bwira mugenzi wawe komeza urugendo.
Ambia mwenzako kaza mwendo.
Bwira mugenzi wawe komeza urugendo.
Haleluya!
Amen.
Katika watumishi wa Yesu,
Mu bakozi b'Imana ba Yesu,
wanafunzi aliyowachagua
abigishwa yatoranije
walianza safari naye na wakamaliza safari yake.
bafashe urugendo nawe, batanga urugendo nawe, baheza urugendo nawe.
Haleluya!
Amen.
Biblia inasema tumejengwa juu ya misingi yao
Birivuga twubatse ku mishinga yabo, nabo ni n'abantu dushobora kuraba
na wao ni mfano wetu wa kufuata. Katika wafuasi wa Yesu Kristo, mara mingi nimetamani sana kufanana Paulo.
abigishwa ba Yesu Kristo. Iminsi myinshi nagomba ko noba na Pawulo.
Maana kila mara ninaposoma juu ya huduma ya Paulo, huduma ya Paulo mara mingi inanitia moyo.
Umwanya wose usoma ku byerekeye Pawulo, ibibigisha Pawulo arankomeza mu mutima.
Haleluya!
Amen.
Paulo ni mtu aliyekuwa mwaminifu sana mbele ya Yesu Kristo.
Pawulo yari umuntu yari uwizera imbere ya Yesu,
Ni mtu aliyepambana na hali ngumu sana katika huduma yake.
ni umuntu yaronse ingorane, yarwanye n'ingorane nyinshi mu bikorwa byiwe.
Haleluya!
Amen.
Alipambana na hali ngumu katika huduma yake, lakini hakuweza kumwacha Yesu.
Yararwanye n'ibikorwa bihanitse bikomeye, ariko ntiyigeze areka Yesu.
Haleluya!
Amen.
Katika kila hali yote alisimama na Yesu Kristo.
Mu bintu byose bitandukanye byose yahagarariye na Yesu.
Paulo alikuwa ni tofauti na Petro.
Pawulo yari atandukanye na Petero.
Unajua, katika wa mitume wa Petro wa Yesu,
Uravye mu ntumwa za Yesu,
Petro alikuwa mtume ambaye alikuwa anaeleweka vizuri.
Petero yari umuntu atafatika neza mu ntumwa.
Alikuwa mtume ambaye alikuwa na ujanja ujanja moja hivi.
Ni umuntu yari afite ibintu by'ubunyabwenge byinshi.
Haleluya!
Amen.
Ijapokuwa alipendwa sana na Yesu Kristo,
Naho yakunzwe na Yesu Kristo,
katika mitume wa Yesu,
muri barya intumwa za Yesu,
Petro ndiye mtume ambaye Yesu aliyekemea.
Petero niwo muntu wa mbere w'intumwa Yesu yirukanye, yakemeye.
Yesu akamwambia, Shetani, pita nyuma yangu, nina jambo gani na wewe?
Yesu aravuga ngo: "Satani, rengana inyuma yanje."
Yesu akakemea Petro.
Yesu arirukana Petero.
Petro ndiye yule mtume aliyemkana Yesu mara tatu.
Petero ni we wa muryantumwa yakana Yesu gatatu.
Na akasema, yenye mnasema juu ya Bwana huyu mimi simujui.
Ibyo byose mumbwira mumbaza jewe Yesu sindamuzi.
Haleluya!
Amen.
Petro ndiye yule mtume ambaye alikemewa na Paulo
Petero ni ya ntumwa yakemewe na Pawulo
wakati alikuwa anakuwa kumataifa, anatafuta kujifanya kama mtaifa.
ari mu bantu benshi, agomba kwigira ngo ni umuntu w'umunyamahanga, agomba kuza urundi ruhande akagira ngo ni umuntu yakijijwe.
Tena akikuja upande huyo anajifanya kama yule aliyeokolewa. Paulo akamkemea akamwambia, Petro, hatujafundishwa hivi mimi na wewe.
Petero ngo twigishwe iryo jambo na wewe.
Haleluya!
Amen.
Alikuwa na vitu.
Yari afise ibintu.
Petro ndiye mtume aliyetangulia mitume wenzake.
Petero ni we yatanguye mu bantu bose.
Yesu akirudi, Petro akasema, mimi narudi kuvua samaki.
Yesu amaze kuduza mu ijuru, Petero avuga ngo jewe ndasubiye kuroba ifi.
Haleluya!
Amen.
Na wenzake wakasema, na sisi tunakwenda.
N'abandi bavuga ngo natwe turaje.
Lakini Yesu hakupenda kuwaachilia,
Ariko Yesu ntiyagombye kubaheba.
maana alijua kazi zote wamezifanya,
Ahubwo Yesu abamenya ko ibikorwa byose bakoze
taji ni wakati wa mwisho,
kandi ari igihe cy'iherezo, kugeza igihe cy'iherezo bazohabwa igisibo mu gihe cy'iherezo.
watavikwa taji siku ya mwisho. Wakiacha katikati, yote itageuka sufuri.
Bakatiye hagati byose bizohinduka ubusa.
Haleluya!
Amen.
Huyu alikuwa ni Petro.
Uyu yari Petero.
Lakini najiuliza mara mingi, kwa nini alikuwa anapata kibali mbele ya Yesu?
Ariko kenshi nibaza kubera yaronka laissez-passer Yesu,
Kilichokuwa kipatia Petro kibali mbele ya Yesu, Petro alikuwa mtu mwenye kujitambua sana.
icyo gitamburisho yaronka imbere ya Yesu. Iyi Petero yari umuntu yitahura rwose cyane,
Alikuwa anajitambua kwa haraka.
yarimenya mu bintu byihuta rwose.
Akikosa tu anashuka na kuomba huruma.
Ariko yari umuntu agize ikosa yamanuka agasaba urugero.
Haleluya!
Amen.
Hata ukiona katika vifo vya mitume walibeba msalaba yao mpaka wakati wa mwisho.
Ariko urabye mu mpfu z'abavugishwa bapatirika umusaraba kugeza igihe cy'iherezo.
Na wakati walipofika wakati wa kumuua Petro,
Hageze igihe cyo kwica Petero.
haleluya, wengi watajiuliza maneno haya anayatoa wapi?
Amen. Bavuga ngo mbega abantu bayumvira amajambo y'ikirere.
Vifo vya mitume havijaandikwa ndani ya Biblia,
Impfu z'intumwa ntizanditswe muri Bibiliya.
maana mitume walikufa wakati Biblia ilikuwa isha kuandikwa na kuwekwa muhuri.
Intumwa zarapfuye. Iyi Bibiliya imaze kwandikwa no gusigwa ikidodo.
Lakini jua ya kwamba wakati wa mitume kulikuwa waandishi ambao walikuwa wakiandika, hizo historia zilikuwa zikiandikiwa.
Ariko menya igihe cy'intumwa hari abanditsi babandika ibyo byose, izo nkuru zaremeza zandikwa.
Na historia inasema ya kwamba walipofika kwa Petro, maana Petro alikufia katika Roma,
Byakira bitubwira ko bashika kuri Petero, kwa Petero bavuga ko yapfuye mu Baroma, kuko iyo bishe abakristo benshi.
sababu huko waliua Wakristo wengi. Wakati ilifika kifo cha Petro, Petro amenaswa, wanakuja kumkamata.
Hageze igihe cy'urupfu rwa Petero, Petero arajijwe, baza kumufata.
Haleluya!
Amen.
Kwa sababu Petro alikuwa na ujanja ujanja,
Kuko Petero yari afite ibintu by'ubujanjajanja,
wanasema eti akawapeleka akakimbia.
arabacika ariruka.
Petro akakimbia, wakamfuata, wakamfuata, lakini hawakuweza kumshika.
Petero ariruka, baramukurikira, baramukurikira, ariko ntibigeze bamufata.
Na wakati alikuwa anakimbia amefika mbali ndani ya pori,
Ariko amaze kwiruka agashika kure,
Yesu akamtokea.
Yesu aramushikira.
Haleluya.
Amen.
Akamwambia, unataka nirudi tena nikufe mara ya pili?
Ugomba, aramubwira, ugomba ngaruke mpfe bwa kabiri?
Petro akasema, Bwana wangu, siwezi nikakubali
Petero aravuga ngo Mana yanjye, sinshobora kwemera
uje ukafe tena mara ya pili.
udukomeze kandi bugira kabiri.
Akarudi nyuma mwenyewe.
Asubira inyuma wenyine,
Porudi nyuma wakamshika.
asubira inyuma baramufata.
Walipomshika akasema, tumtundike kama vile bwana wake alivyotundikwa.
Bamaze kumufata, tumubambe nk'uko babambye Imana yiwe.
Petro akasema, siwezi nikafanana na bwana wangu,
Petero aravuga, sinshobora kusana na data wanje,
mimi mnitundike kichwa chini,
jewe munshire umutwe hasi, amaguru hejuru.
miguu juu. Hata katika mauti
Ariko mu rupfu,
Petro alimtukuza Mungu.
ni mu rupfu rwiwe yaguma ahimbaza Imana.
Haleluya!
Amen.
Walishikamana na Yesu mpaka mwisho wa safari yao.
Bagumanye na Yesu kugeza iherezo ry'urugendo.
Haleluya!
Amen.
Paulo akasema,
Pawulo aravuga,
Kaliwe.
Naje
Alijua kama kazi zote alifanya asipouchukua msalaba mpaka mwisho, yote itageuka kuwa sufuri.
avuga ko ibikorwa byose yakora adafashe umusaraba byose biza kumuba.
Haleluya!
Amen.
Ndio Yesu akasema muendelee pamoja nami.
Yesu aravuga mubandanye, mubandanye, mubandanye hamwe nanje.
Haleluya!
Amen.
Ambia mwenzako tunashika mwendo,
Babwira mugenzi wawe turafashe urugendo, turafashe urugendo kugeza aho Yesu azogarukira.
tunashika mwendo mpaka siku Yesu atakapokuja. Haleluya!
Amen.
Unajua neno la Mungu alishuka bure, na kama linashuka ni kwa ajili yako wewe mwenyewe hapa ulimwenguni.
Urazi ijambo ry'Imana ntirimanuka gusa. None rimaze kumanuka uca umenya ko ari kubera wewe.
Na Biblia inasema aliyesikia mengi ataulizwa mengi.
Ubu Bibiliya itubwira ngo utumvise menshi azobazwa menshi.
Ninyi ambayo muko na ile nia ya kuacha kazi ya Mungu,
Mwebwe mufise inuze ibyiyumviro byo ry'Imana, mwe mufise ibyiyumviro byo kureka ibikorwa byanje, hagarara mugavye, mubandanye urugendo muje imbere kugeza aho Yesu azogarukira.
ninyi ambao mlikuwa na mawazo ya kuacha huduma yako, simama imara, shika mwendo, twende mbele mpaka siku Yesu atakapokuja. Haleluya!
Amen.
Maana siku moja utaulizwa juu ya yale.
Kuko hari igihe uzobazwa ibi bintu.
Mungu awabariki.
Imana ibahezagire. Turagushima Mana, turakengurutse Mana mu byo byose udukoreye mu aka kanya, mu majambo yawe Mana warungikanye umukozi wawe Mana twaya. Tunawapa muda ufike mbele tuwaombee. Tumeshaambiwa kwamba wagonjwa wote watapona, na ukisikia aibu na magonjwa yako, mimi usiniangalie. Leta magonjwa yako mbele ya Mungu naye apate kukuponya. Damu ya Yesu, damu ya Yesu usafisha kabisa. Na shetani zimeshindwa, na nguvu za shetani zimeshindwa, na nguvu za shetani zimeshindwa. Asifiwe Mwokozi. Na wakaribisha wachungaji waje. Ya Yesu,
Damu ya Yesu usafisha kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Tunakwenda kuombea wagonjwa, lakini kabla hatujaombea kuna neno nasikia niseme.
Ntarabasengera nagomba kuvuga ijambo rimwe.
Kuna mtu mmoja walipokuwa wakiita wagonjwa waombewe,
Hari umuntu umwe bagihamagara abagwayi ngo baze.
yeye alikuwa mgonjwa kabisa, lakini hakuwa na zoezi ya kuja wamuombee,
Uyo yari arwaye ariko ntiyari amenyereye kuza ngo bamusengere,
na angeweza kupata msaada wakati amekuja wamuombee,
kandi yakuronka imfashanyo umwanya ari kuza imbere bakamusengera.
lakini kwa sababu aliyaweka magonjwa kuwa magonjwa yake,
Ariko kuko yagize indwara ziwe ko ari indwara ziwe,
nyumba yake iligeuka kuwa farmasi.
inzu yiwe yahindutse inzu ya farumasi,
Manake madawa haikutokaka tena mnyumba yake.
kuko imiti ntiyigeze iva mu nzu yiwe,
Kila siku dawa ziliingia ziliingia.
kuko iminsi yose imiti yaguma yinjira, bisobanura ko amagwara yaguma ari menshi mu rugo rwiwe,
Kwa sababu alifanya magonjwa ni ya kwake.
kuko yagize indwara, yafashe indwara ko ari indwara ziwe.
Sasa na nyinyi wagonjwa mlio mahali hapa, mkifanya magonjwa ni ya kwenu,
Namwe muri ngaha abagwayi mumaze gushyira amandwara ko ari iz'iwanyu,
mutabaki hivyo hivyo na magonjwa yenu.
uko nyene n'indwara zanyu,
Lakini mkiyafanya kuwa ni magonjwa ya Yesu,
ariko mugize ko ari indwara za Yesu
maana Biblia inasema kwa kupigwa kwake sisi tumepona.
kuko Bibiliya itubwira ku gukubitwa kwiwe ariho twakize.
Sasa tukimkabidhi Yesu hayo magonjwa,
Tugahaye Imana bambe Yesu izo
yeye atayachukua yote
yeye wenyene arayatora yose akayatwara,
na sisi tutabaki kuwa huru.
natwe tuzoguma turi abantu twidegemvya.
Amena. Kama ungali hapo kukiti na uko mgonjwa, basi tunakupa nafasi tena, karibu,
Ngaho wicaye ku ntebe
ili tuombe Mungu.
Mwambie, mwambie Yesu, mwambie, anaweza yote Yesu, mwambie, atakushindia Yesu, mwambie.
Yesu anaweza, yamkini tu uamini. Atakutendea Yesu, mwambie Yesu, mwambie, mwambie Yesu, mwambie, anaweza yote Yesu, mwambie, atakushindia Yesu, mwambie. Anza kumwambia Yesu. Wewe mgonjwa, anza kumwambia Yesu. Ndani ya moyo wako mwambie Yesu, najua unaweza na utanishindia yote. Wewe mwenyewe sema na Yesu, usingoje nikuombee. Sema na Yesu, maana pasia la hekalu limekatika na pakawa wazi, kila mtu akapata nafasi ya kusogea patakatifu. Anza mwambia Yesu ndani ya moyo wako kile ambacho kinakusumbua, mwambie Yesu, ninakuletea wewe, ninahitaji uniponye sasa, sitatoka hapa usiponitendea vema. Mwambie Yesu, mwambie Yesu, umwambie Yesu, iko hapa juu akutendee. Kama yule mama alivyosema, nitapenya ndani ya mkutano, ninaamini nikimgusa Yesu nami nitapona. Na wewe anza kumwambia Yesu hivyo, mwambie peke yako. Ninahitaji mwenyewe ndani ya moyo wako useme na Yesu wako. Oh, asante Yesu. Ya Jehova, uko watoto wako wanalia mbele zako Baba, tazama machungu ya mioyo yao,
Bwana, binti yako nakabidhi mbele zako. Wewe ni Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme, mwenye uwezo na mwenye mamlaka yote.
tazama jinsi mioyo yao inasononeka kwa ajili ya uchungu na maumivu ya mwili. Yesu, watendee tena.
Sawa sawa na neno lako Bwana, tunasikia Bwana ni lenye nguvu na lenye uwezo na lenye kuponya, ya kwamba fimbo
Wamekuja mbele zako Bwana, maana waliamini wakatambua vyema na kusema, ninapokwenda kwa Yesu atanitendea, Yesu ataniponya, Yesu atanishindia, Yesu ataniokoa na haya magonjwa.
ponya na ya kwamba tukitia wagonjwa mikono watapata kupona. Katika jina la Yesu naamuru kila udhaifu wa mgonjwa wote katika mwili umuondokee na kuishi katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai.
Bwana Baba, wanakuja mbele zako, usikubali warudi jinsi walivyokuja. Ninasimama kwa mamlaka, ninasimama kwa uwezo, maana umesema na wapeni mamlaka juu ya magonjwa, nasi tunasimama tukiamuru magonjwa yaliyo ndani ya miili yao na itoroke katika jina la Yesu.
Bwana, tunakutegemea ule mjakazi wako katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Na udhaifu wote wa
Magonjwa yaliyo ndani ya miili yao na iwaachilie katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
ya mwili tunaamuru hodari katika Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai.
Magonjwa yanayowasumbua usiku na mchana, Baba, na inyamaze kimya katika jina la Yesu Kristo.
Tunakushukuru unaweza, tunakuabudu, tunarudisha
Acha Bwana wako waguse, Bwana waguse, Baba waguse, mahali pote wanapoumwa, mkono wako waguse, uwatendee tena vema kama vile Kristo ulivyokutana na wagonjwa ukawatendea vema.
damu ya Bwana unawezekana na zako kila wewe uliyeponya
Nao ni mzao wa Ibrahimu, wamekuja mbele zako, maana wanakutegemea wewe.
uliona maisha. Naomba wako nguvu zake
Hakuna msaada bila wewe Mungu. Simama nao Bwana, uwaponye.
kwa usawa katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, wakapata uhai wake
Haijalishi aina ya magonjwa, haijalishi Bwana ni magonjwa gani yanaweza kujificha, ambayo hayawezi kutibiwa na wanadamu, ambayo hayawezi kusikia dawa, lakini kwa damu yako Yesu Kristo yote Bwana yatasafishwa.
yote yake katika jina la Yesu.
Kwa damu yako Yesu Kristo yote yatatakasika, Baba, katika jina la Yesu Kristo.
Bwana mfalme wako, naomba mahali kote pamekuwa udhaifu
Maana tunaamini Bwana, mahali walipo watumishi wako na madhabahu yako, ishara na miujiza inatendeka kwa walio wako.
uguse na huo maumivu muondokee, naamuru udhaifu wote kutengana na katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu.
Baba, kutana na watu wako hawa. Yesu, watendee vyema. Bwana wangu, acha ule uwezo wako, zile nguvu zako zipenye kuanzia miguu yao hadi kufika kwenye utosi wa vichwa vyao, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, wakipokea nguvu, wakipokea afya njema katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Bwana, unamjua mtumishi wako, mahali pote pamekuwa udhaifu, Bwana naomba uguse katika miguu hiyo, maana nimekujaji mwako. Wewe ni Mungu mwenye uwezo na mwenye mamlaka yote, na hakuna jambo linaloshindikana kwako.
Asante Jehova, uko mwema Bwana, Roho watosha Baba, neema yako ndiyo yatosha kwao jinsi walivyo Bwana.
Naomba uguse na uponye katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Aende akuwe na ushindi Aende apokee uponyaji jina la Yesu Kristo.
haijalishi hali zao, hata kama wanaweza kujivuruga, lakini neema yako yatosha Bwana.
Baba wa asante maana wewe ni Mungu.
Ndiyo Jehova,
Neema yako yatosha Mungu wangu.
Nikiomba ni katika
Usitazame njia wanazozipitia, usitazame hali wanayoiishi, usitazame vitendo wanavyovitenda, lakini Bwana, neema yako iwashukie tena mchana wa leo.
kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Asante Mungu, pokeeni uponyaji katika jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Baba, tunakuonesha mama ya mwalimu na baba ya mwalimu ndani ya vitanga mikono yako Mungu, nao wakutane na wewe kwa mchana wa leo, waone muujiza kutoka kwako, waione Bwana nuru yako ikishuka na kuangaza katika sehemu zote ambazo panakuwa na giza kwenye afya yao.
Ndiyo Jehova, ndiyo Jehova. Kwa Yakobo na mke wake, wajua Yakobo na mke wake, tendeke waponye. Ndiyo Jehova, muujiza zake.
Baba, takasa kila virusi ambavyo vinaweza kujificha na kusababisha magonjwa.
Ndiyo Jehova,
Baba, tunakataa aina yote ya magonjwa juu yao. Kuanzia sasa, Mungu wetu, tunaamuru kila ambacho wamemuweka kwa ajili ya pumzi, Baba, na kitoke pumzi nzima, pumzi yenye uhai yatoka kwako Mungu.
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Baba, watendee vema.
Haleluya.
Kristo wa Nazareti aliye hai, Mzee Yakobo mtendee vema.
Watu wamepona.
Miguu ambayo bado haijakaza na iweze kukaza, mikono ambayo haijanyooka Baba uinyooshe. Wewe uliye na masaji tofauti na masaji za wanadamu, Bwana mumase katika mwili wote mzima, tia nguvu kwenye mishipa ambayo imezoofika Bwana. Oh Yesu Baba, hata zile atome na molekile ambazo zimekufa tunaziumpia uhai katika Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante, uko mwema Bwana, na zaidi ya yote kumbuka wagonjwa wengine mahali walipo, uwatendee vyema kwa jina la Yesu, amen.